Oi oi, mambo vipi? Ni aje ni aje? Karibu sana kwenye YouTube channel ya EastAfricaTV and I hope you good. Mimi hapa naitwa Shineda himself na leo nina collab na mshikaji anafahamika kwa jina la Harith K aka Pacha wa Kiba aka Kiba wa Zanzibar, na yuko hapa ndo anamiliki dakika zetu kadhaa kupiga naye story, kutufahamisha kwa nini anajiita Alikiba, kwa nini anatembelea upepo huo kitonga cha Alikiba, kuna issues zote ambazo amezipata, kuna mafanikio yote ambayo ameyapata. Kwa hiyo yuko hapa na anatunyoshia maelezo zaidi kuhusiana na huo mchongo. Wewe jamaa, inakuaje?
Yes. Fresh.
Shwari?
Alhamdulillah.
Ah, bana, kwanza sijui ni kuanzie wapi mzee. Kwanza kwa nini unaenda kama Alikiba?
Yep. Ni role model wangu. Yeah.
Alikiba umeanza kumfuatilia mwaka gani na ilikuwaje? Kwa nini Alikiba?
Alikiba ni msanii mkubwa sana kwetu sisi Tanzania na pia namkubali sana. Yaani nimeweza kumfuatilia na miaka kama 10 mpaka sasa hivi kuingia 10. Yeah, nashukuru kwa hilo mpaka kuweza kujuana naye si hatua ndogo. Yeah.
Unafahamika kwa jina Harith K. Hiyo K najua ni Kiba. Umetokea huko Zanzibar, sasa hivi uko Dar es Salaam. Issue ilikuwa ni kwa ajili ya kutafuta umaarufu kufanana na Alikiba au kuna issue nyingine ambayo ilikutoa Zanzibar mpaka Dar es Salaam?
Ilonitoa Zanzibar mpaka kufika hapa ni BSS, ni mashindano nahisi unaitambua. Na watu walianza kunitambua kwa kupitia BSS. Light ingekuwa nahitaji kiki zamani sana ningekuwa nishafanya. Watu wameanza kunitambua kwa kupitia Bongo Star Search, nimeshiriki mwaka jana na mwaka huu pia nimeshiriki tena. Yeah.
Huko kwenye mashindano ya BSS kuna majaji, kuna Madam Rita pale, kuna Master J. Comment yao wao ni nini kuhusiana na muonekano wako na style yako kama ya Alikiba unavyomuiga kuanzia nywele, unavyoimba na kuongea labda. Wao comment yao ni nini?
Kwanza wamefurahi kwamba tumeanza nyumbani, jambo la kwanza tujaiga yani nje ya nchi, tumeanza nyumbani, upendo. Na pia kufanana na Alikiba hii ni kama ni zawadi tu kutoka kwa Mungu, kama kanizawadiwa bwana utafanana na mtu fulani. Yeah, nashukuru kwa hilo kupata kufanana na mtu ambaye mkubwa sana.
Inakupa shida kiasi gani au maybe inakupa tatizo kiasi gani labda kufanana na hivyo na Alikiba au kufananishwa na Alikiba?
Yeah, nanipa changamoto, zipo changamoto na pia unapata maneno mazuri kutoka kwa watu wazima. Namaanisha kwamba changamoto zinakuwepo kwamba watu wananiambia mimi najifananisha. Nasema laiti ningekuwa najifananisha ningeanza kuingia kwenye mitandao ya jamii. Sio kama sipo, nipo, lakini sijawa na mambo ya ushawishika, mambo ya kujiongeza kama watu wengine kwamba mtu fulani anajifananisha vile hivi na hivi, no. Mimi ni watu wenyewe wameanza kuthibitisha kwamba mimi mtu fulani nimefanana kupitia mtu fulani.
Sio kama unajifananisha ila watu ndio wanakufananisha.
Wameanza kunifananisha nyumbani, na kuna bro wangu mmoja anaitwa Muba Blaze kwamba yeye ndo alosababisha kila kitu kwangu mimi kwamba mdogo wangu umefanana kabla yani kujuana na Ali miaka ya nyuma iliyopita 10 na something hiyo, kanambia wewe umefanana na mtu fulani na mtu, nikamwambia ni kweli mimi mwenyewe ni mtu ambaye pia namkubali kama amefanana na hiyo ni zawadi kutoka kwa Mungu, nimekubaliana nalo. Na pia ni mziki pia naupenda sana kutoka moyoni, nikaa ni mtu ambaye mazoezi kufanya vitu tofauti ambavyo vinaendana na kazi yangu ya mziki. Yeah.
Sawa, Alikiba ni msanii mkubwa ndani na nje ya Tanzania. Umeonyesha baadhi ya picha ulikuwa umeshirikiana naye kwenye baadhi ya video zake za Alikiba, ulikuwa katika uzinduzi wa Alikiba ile Unforgettable Tour, upo kwenye video ya So Hot ya Alikiba. Kwanza ilikuwaje mpaka kukutana na Alikiba na Alikiba akaelewa hali yako kwamba wewe hakuwa na noma kwamba huyu mtu anatembea upepo wangu anajiita Kiba Junior mara pacha wangu mradi tu aje tu mjini. Kwa Alikiba ilikuwaje ile?
Alikiba alipokea vizuri, leta ingekuwa hajakubaliana nalo hilo lisingekuwa hivi. Kiba ni mtu ambaye yuko noma sana. Watu wanavyomjaji tu mdomoni, lakini mtu ambaye ni msikivu kwenye kuambiwa, ni mtu ambaye pia yani hana matatizo na watu. Kwa sababu mimi kabla sijajuana naye mimi mwenyewe nimepitia changamoto za maneno, pia kwa kupitia wasanii wengine wakubwa na majina yao, anaambia akikutambua mtu fulani wewe tunakupa unachotaka. Lakini mimi sijabezi maneno, mimi ni mtu ambaye nitachoambiwa nafanyia kazi, kikuwa jema likiwa baya, jema nitazidi kulifanyia kazi, baya nitalisikiliza tu na kuliachia. Nashukuru Mwenyezi Mungu mpaka kufanya bidii kuweza kujuana naye yule mtu sio kazi ndogo kwangu. Yeah.
Ilikuwaje mara kwanza kukutana na Alikiba ilikuwaje labda?
Nilikuwa nakutana naye sehemu tofauti na siku ambayo nilikutana naye kwamba ilikuwa Zanzibar Beach Resort. Nilikuwa na wenzangu, ni siku ambayo performance tulikuwa tumeenda siku ya Eid kule nyumbani, kwa sababu mimi ni Zanzibar nyumbani, mimi ni msanii na ngoma zangu mimi kama mimi.
Pia wewe ni msanii.
Yeah. Na ngoma zangu mimi kama mimi tunaitwa tu just ile siku zaidi kunakuwa kuna sehemu ambazo Just kama unafurahisha watoto, na nimeitwa nimeenda kufanya kazi, kwamba namaanisha tumeenda kuwaburudisha. Sasa siku hiyo ambayo ndio siku ambayo nimekaa naye sana, hali kupiga naye story ilikuwa ni siku hiyo kwamba tulipokutana, kabla sijakutana naye kuna wenzangu ambao nilikaa nao, na anaitwa Chidi Adore, huyo ndo alosababisha kila kitu huyo yani. Yeah. Akanambia bwana, aliingia Ali Zanzibar Beach Resort, akanambia bwana, pacha yako yupo kule. Mimi nikajua masiara. Akaamba yuko wapi? Yuko kule. Kwa bahati nzuri alifutana naye na mtambua anaitwa Ozala. Tabidi tukajisogeza, kujisogeza tukapiga naye story. Unajua siku ya kwanza mtu kama yule pale face to face ukiongea naye unakuwa huna confidence ya. Sasa nilikuwa kweli sina confidence lakini sijaonesha. Yeah. Sijaonesha kama nilikuwa sina confidence. Nikaa ni mtu ambaye nimejiweka noma lakini moyoni najijua mwenyewe nilivyo yani. Tukapiga story mpaka nikaweza kujua yani kuzoeana kwa maongezi, yeye ni mtu ambaye hali yuko peace sana. Tukapiga story mpaka kuweza kuondoka kwenda kupumzika. Nashukuru kwa hilo.
Wewe ulijitambulisha vipi kwa Alikiba wakati unaona naye face to face huyu hapa? Ulimwanzaje bana Alikiba, mimi ni pacha wako bana, nafahamu kama wewe afu mimi nakuiga kinoma, ilikuwaje?
Wale niliokuwa nao ndo walianza kuongea. Kwa sababu kama nilivyokuambia nilikuwa sina confidence kwamba walichoongea wao mimi na support tu. Mwisho akaniuliza wewe kweli Kiba? Nikamwambia nakubali sana bro. Tukasalimiana pale sana, tukapiga picha, ilikuwa raha sana. Yep.
Sawa, watu jue kusema mfano Alikiba peke yake kimuonekano haitoshi. Watu wanafikia sauti labda ya kuimba, watu wengi wafananishwa na Alikiba. Hata yule Keituga Kings Music anasema anapenda sana kufananishwa na Alikiba. Anamuiga kila kitu hadi sauti yake, yeye anafurahi. Twende kwa upande wako wewe, tukuone aliomo yamo.
Ye baba, wapeladha eh? Kupenda ni vitendo, si maneno maneno. Leo nakupa kitengo kwa kufika malengo, yeah. Umeziba mapengo kwa upendo upendo. Ewara wazengo, azeni vikao vya sindofye, maana we mrembo na kujuza mama, nashukuru mekuza chana jena pete na kutunza namba moja wote waburuza na umeshanizima.
Ah, tulia, tulia kwanza. Ah, hem tuache kwanza. Mbona kama burudani ya bure tu unaigawa hivi? Tulia, twende ngoma nyingine ya Alikiba. Hii naona kama hii kama ni nyepesi, hata mimi naweza nikaimba. Na nikasema mbona una sauti kama ya Alikiba? Hem twende nyingine kwanza.
Ule ugonjwa ulioniacha nao mi bado sijapona, ta mapenzi ulioniacha nayo yamebaki jina. Hospitali yo za dunia nzima nimezunguka kote, wamepima majibu hakuna, hata ngoma sina, presha sina, ugonjwa sina, jina lako ninalo, uwepo wako ndo ulikuwa wangu mzima, naona giza ukiniacha tara mshumaa aliyoyo. Yeah.
Eh bane, ngoma gani Alikiba ambayo unaipenda sana? Alikiba ngoma nyingi, hizo zima ni za karibuni za mwaka huu. Ana ngoma kali sana. Ni ngoma gani Alikiba ambayo hata wewe mwenyewe ungetamani uifanye au hata remix utolee video, umshirikishe na yeye? Ngoma gani Alikiba unaikubali?
Forward. Do you remember nilivyokwenda safari huku nyuma, ali mimi sina hali, so useme tu nakupenda sana, roho inaniuma, kiri tena taumia sana, ambie baby oh, ah. Sasa baby kisi tena watu wanaumia, ah, ah. Ukiri tena taumia sana, ah. Ambie baby so far away.
Ah, hem tuache kwanza. Eh bane, hii ngoma aloimba sasa hivi ina miaka karibu Karibu 10 tangu imetoka. Ni Fawei ambaye amemshirikisha Chidi Benz. Sasa issue ni simple tu. Tuachie comment yako hapo sasa hivi. Unampa max ngapi huyu jamaa kwa kufanana na Alikiba kuanzia muonekano? Unampa max ngapi kwenye sauti ya kuimba kama Alikiba? Iachie comment yako hapa, sitakuja tutapita nazo. E bana, matarajio yako ni nini baada ya kujifananisha na Alikiba, watu kusema wewe unafanana zaidi na Alikiba?
Matarajio yangu tafanya kazi ambazo nilizojiandaa, kwa sababu asilimia nyingi sana wananiambia nibadilike kwenye uimbaji. Uimbaji nikiimba nyimbo zangu naimba mimi kama mimi, ila nikiimba nyimbo ya Ali na kwa automatic inakuja sauti kama Ali. Ya kubwa watarajie mziki ambao nitauleta waupokee vizuri kama walivyonipokea hivi. Yeah.
Kuna faida zote ambazo mpaka sasa hivi zimetokea? Maybe kuna mashavu au kuna kipi ambacho kimeongezeka kwako baada ya wewe kujifananisha na Alikiba, watu kukuita Harith K, pacha wa Alikiba, sijui Kiba wa Zanzibar? Kuna utofauti gani ambao umeshajitokeza mpaka sasa hivi?
Tofauti upo na hatuwezi kuongea vitu ambavyo vingine vipo. Kikubwa anachotakiwa wanitakie mema niweze kufanikisha jambo langu. Yeah.
Ushakutana na Alikiba, una namba zake, unawasiliana naye. Mpango wa support wa yeye kukusupport kama wewe uko vipi?
Mtu mkubwa kama yule kukusupport kwake akwambii direct, anakuangalia jinsi ambavyo unavyojituma, utavyojituma wewe ukimwambia ni rahisi sana kukusaidia kwa sababu ni tayari ameshakuona jinsi ambavyo unavyojituma. Yeah.
Huwa unashare naye nyimbo, maybe ukishamtumia labda nyimbo, huwa anatoa comment gani Alikiba?
Sijawahi kwa sababu tangu kujuana naye direct ni huu mwaka wa pili, yani kuonana naye ile, yani kama ni ndugu zaidi, yani huu ni mwaka wa pili. Kwa sababu tangu nimefanya ngoma zangu bado hamna hata moja ambayo niliwahi kumsikilizisha. Natumaini mwaka huu Mwenyezi Mungu akishileta baraka niweze kufanikisha jambo langu la BSS, nitakuwa na ukaribu sana zaidi ya mwanzo. Yeah.
Sasa wewe mwanangu, wewe ushafika mpaka kwa Alikiba Tabata au vipi bana? Alikiba nakufahamu, mshashare picha, ushaenda kwenye video ya So Hot. Kwa hiyo nataka usete shobo zingine pale akuvute wewe, njoo kwanza kaa hapa Kings Music, mziba pengo la Chidi au Kili. Hiyo vipi?
Zipo mapengo yapo, lakini tutaingia kwa sababu unaambiwa siku zote ili usaidiwe mwenyewe kwanza ujisaidie, kwamba uoneshe jitihada ndipo mtu aweze kukusaidia. Mtu hawezi kukusaidia direct tu hakujui kama kweli kile kitu unakipenda. Yasije mtu anakusaidia alafu baadaye mkawa unazingua. Sasa mimi sitaki kitu ambacho baadaye tunaleta kama utoto, no. Yaani nafanya kitu kwa sababu mimi muziki ni kazi. Naipenda sana kazi yangu. Ndio maana naonesha jitihada kwamba hata nikimuomba kwa msaada mkubwa kwake, sidhani kama ataweza, asiwezi kunisupport kama mdogo wake. Najituma hivi ili aone kwamba nikifika shida yote atanisaidia tu.
Sawa, umejipangaje na changamoto za umaarufu? Unajua ukishakuwa mtu maarufu changamoto ni nyingi. Alikiba tupo unamuona kila siku anaandikwa hivi, kila siku atasemwa hivi, kila siku atafanywa vile kwa sababu ni mtu maarufu na star. Kwa kweli umejipangaje kuhusiana na hilo?
Changamoto unaziona nyingi sana kwa ambao watu wananifanyia interview, kutizama comment ambazo zinapostiwa nazisoma, lakini nimezipokea kama ni maneno tu. Natizama ni mtu ambaye anajielewa na comment nzuri, sababu wengine matusi, wengine haina haja in short.
Wao wanakuambia katika comment ambazo umepita pita huwa wanasemaje?
Asilimia nyingi sana wengine wana appreciate, asilimia nyingi nyingine ambao ni ndogo wanaponda yule mambo ya timu tu. Kikubwa kazi zinakuja.
So kwa hapa Dar es Salaam umefikia maeneo gani?
Na Magomeni Mapipa
Ni kwa nani Magomeni?
kwa bibi yangu, kwa sababu pale tuna nyumba mbili, sometime nalala kwa bibi, sometime kuna kwa babu yangu. Yeah.
Kwa Bongo sasa chikiisha unarudi Zanzibar.
Makazi yangu huku, kwa sababu unaambiwa siku zote bezi sehemu ambapo kunapokupenda. Nimeishi New Zanzibar miaka mingi sana, sijatoboa ninavyotaka mimi hasa kimuziki. Lakini mapokezi ambayo ninayopata huku ni tofauti sana na nyumbani. So naambiwa papende sehemu ambapo wewe mwenyewe panakupenda. Sasa maisha yangu yatakuwa kule, kutabakia kwa nyumbani tena kusalimia wazazi. Yeah.
Kitu gani ambacho ungepewa nafasi maybe ungewa bwana mshauri Alikiba huyo hapo, ungemshauri nini Alikiba? Role model wako, mtu ambaye unamuiga, unamfuatilia, kitu gani ambacho ungekiongeza kwake kwa kumshauri maybe au afanye hivi hivi na vile madi azidi kwenda juu ya pale?
Ni mshauri yani kimziki wake au ni mshauri kama mimi?
Mshauri kama wewe kimziki, vyote kwa pamoja.
Yeah. Nitamshauri kakaangu azidi kunipenda, azidi kunithamini kama ninavyomkubali yeye.
Yeah, kwenye sapoti zangu pia toe kasoro kwa sababu mimi bado sija ni konki wa mziki. Natumaini akifika, natumaini kwamba akiweza kunifanikisha hili jambo ni sasa, akishaweza kunifanikisha na mimi safari yangu ambayo ya mziki ni kazi yangu, nitafurahi sana nikiona hivyo yani.
Sasa Harith, ngoja nikwambie kitu kimoja. Ujue kwenye kumwiga mtu kuna mawili. Inawezekana ikaharibu zaidi kwenye soko lako kwenye muziki, kwa sababu anasema mbona Harith ndio anakuja kama Alikiba, ana kitu gani kipya cha kutushawishi zaidi ili apate mashabiki? La kwanza. La pili, yule mtu maybe asipokuwepo kwenye industry, inawezekana soko lako wewe pia nalo likafa, kwa sababu wewe ushazoea kujiita pacha wa Kiba. Itokee bana Kiba leo anastaafu muziki au hayupo, ina maana wewe unaweza kukupa changamoto sababu ushazoea kufuata zile njia za Kiba. Hilo umejipanga nalo vipi kwanza?
Hilo mimi kama msanii ya sijajiita Kiba, watu wananiita Kiba. Laiti ingekuwa nimejiita Kiba, mitandaoni yote ningejitambulisha kama mtu fulani. Umenifahamu? Nimejiita Harith kama mimi, kwamba ninachokifanya kitu kitakuwa mimi kama mimi, nitabaki kumkubali Alikiba. Yeah.
Kwa upande sasa changamoto kwenye soko, yaani umeshaingia sokoni sasa.
Ndo sokoni ndo namaanisha kwamba hivyo kwamba mimi nitabakia kwa mimi, mziki wangu utabakia kama mimi, Ali atabakia kwa Ali, hatuwezi kwa wawili, tabaki kufanana tu.
Si njia zile zile anazopita nayo nataka upite, ndio kwenye soko inaweza kupa changamoto. Au wewe hii unalionaje kwanza?
Hiyo njia namaanisha kwenye kikazi. Mziki ni kazi, mziki ni kazi, na watu wengi sana wanaimba, hii ni kazi. Mziki kuna hip hop, R&B, yeah, kuna ndo bongo flavor yetu, umenifahamu? Mimi nataka nifundishe mziki ambao unaopendwa, kwamba imba hivi mdogo wangu utaweza kufanikisha zaidi kuwa na mashabiki wako na wewe. Yeah, natumaini ikiwa hivyo, na hakuna jambo lisilowezekana katika maisha. Wewe mwenyewe ukawa una bidii na ukajiamini kitu ambacho unachokifanya, unafanikisha jambo. Natumaini nitaweza zaidi ya hapa. Yeah.
Sasa kitu gani ambacho kilikukera zaidi watu kimsikia bado wanamsema kuhusu Alikiba, hata da unasema da role model wangu anasemwa, hili limeniuma sana. Ni lipi ambalo lishawahi kusema kwa Alikiba unasema da hili linikera kuliko yote?
Ni unafiki na uongo kwamba unamjaji mtu ambaye kitu ambacho hakipo. Napigiwa simu na watu tofauti, nakutana na watu ambao wanabishana, mtu anamsema uongo kwamba mtu yenyewe yuko hivi na hivi, namuuliza swali moja tu, una uthibitisho gani? Anashindwa kujibu. Inakuwa inaniuma sana. Naomba siku zote ongea kitu ambacho kwanza kina msimamo, kwamba kipo wazi kinaonekana. Usiongee kitu ambacho hukijui na kusingizia just ukamate kijiji uonekane kwamba kweli wewe unaongea ukweli, kumbe ni mtu ambaye ni muongo. Nachukia sana hicho kitu. Yeah.
Bana mimi kama ujamaa maswala yaishi kummaliza, na I hope naye pia utakuwa umeenjoy kwa hichi kidogo ambacho umekisikia kutoka kwake. Harith K anaenda ila Zanzibar julikana kama pacha wa Alikiba au sometimes wanamuita Kiba wa Zanzibar. Kuna mengi ambayo ameongea kuhusiana na Alikiba, kuhusiana na issue ya muziki wake, vitu ambavyo amekutana navyo. Kwa hilo mimi nahisi kama tumemaliza interview yetu. Kama kuna chochote cha mwisho cha kushare na mashabiki zako, ila hautuachi hivi hivi, lazima utuache na burudani kidogo. Yaani nakwambia kabisa, chochote ambacho unaweza kushare na mashabiki zako maybe.
Yeah, watu wengi sana napata comment kwamba wanataka kunijua account ambazo natumia mitandao ya kijamii. Instagram utanipata Harith K Official. Hata ukiandika Kiba wa BSS utakuta Harith K juu official, kwa sababu ni tayari ambalo jina nimepewa, nimekubaliana nalo.
Umepewa jina gani kimtani?
Mtani wananiita tu Kiba Square, wengine unajua kila sehemu naenda napewa jina lake. BSS nimekuja nimepewa Kiba BSS. Tunakubaliana nalo kwa sababu ni jamii. Zanzibar niita Kiba Zanzibar. Tunakubali. Mwisho nitaitwa Kiba Magomeni. Yeah, so YouTube pia napatikana Harith K Official. Ukiandika Harith K Official mtandao yote ya kijamii unaweza kunipata. Na kikubwa niko section nzuri sana kupitia BSS. Nachohitaji utaponiona kama mdogo wako unanitakia mema pia kuwa na mimi niweze kutambulisha Tanzania yetu kuwa juu. BSS nipo round nzuri sana. Kikubwa namba zangu zitapotajwa kwa sababu sasa hivi hatujapoa namba official. Itakuweko namba yangu, mtafahamisha jinsi ya kupiga kura. Kura yako ndo nguvu yangu. Nafurahi sana utapoona hilo jambo umelikazia kama kunisamini na kunijali mdogo wako. Ye baba.
Tumalize sasa. Tupe moja ya mwisho tumalize hapa.
Hiyo ofa nakupa wewe uchague nyimbo sasa.
Mie bana ngoma ya Alikiba naelewa My Everything. Naelewa sana ile ngoma. Kwa hiyo kama unaweza ukapita mule, tuonyeshe kidogo.
Ipi?
Yeah, okay.
Lipo siku ya jana asubuhi nilipoamka nikajikuta na furaha iso kifani, kidogo nilishtuka simu ilipoita, nilipokea nkasikia nalia, akashindwa hata kuongea, kazani msiba umefika, nikajiuliza umelala, oh baby, nalia na Mola, nishateswa sana mapenzi, nakosa hata raha, nahisi vibaya, naona nakupenda sana. You my everything, my everything, kila nachofanya kwa ajili yep, hata na kama sina. You my everything, everything. Wololo wololo, pale napomona kama yuko paradise, ila nasikia raha mwili wake nikishika, na kazi siwezi tena, nataka tufurahi nami mwendo ule ule, staki mwangusha maumivu hataki tena. Oh baby, tajuta kupenda hata mimi mapenzi. Oh baby, yashanitesa sana, nalia na Mola, walimwengu wakileta usura, mchana nalala, usiku nafanya ibada. Yep. Tabii niimbe verse ya pili sasa. Kama kuvaa na kung'ea mama, jua binadamu ni sawa, na kama ukinipa salamu miwala sitoikataa. Usinigande, usigande karoba, unajua wazazi wako wapo sawa. Sitaki kumuumiza huyu mwenzangu, sitaki kuumiza moyo wangu, ni Sagna yule yule na moyo ule ule, ni mimi yule yule ulotopa jongo na mti wake, ni Sagna yule yule na moyo ule ule, ni mimi yule yule ulotopa jongo na mti wake. Sitaki tena kumizwa, nami sitaki kumuumiza mwenzangu, sitaki tena kumizwa, nami sitaki kumuumiza mwenzangu, sitaki tena kumizwa, nami sitaki kumuumiza mwenzangu, sitaki tena kumizwa, nami sitaki. Yeah.